Sasa
Naye unataka nini? Au unataka kuniuliza kama nyama kakangu ipo tayari?
sina maana hiyo. Vipi? Mbona unalia?
Si mkuu anaendelea kunipa vitisho vya kuniua kama sitaleta nyama ya kaka.
Pole sana.
Ha? Pole? Unanipa pole au unafurahia? Maana nyote mnaisubiri kwa hamu sana nyama ya kaka.
Juzi kwenye kikao nilikubali ili nisionekane muongo. Si unajua ndo kwanza tumemaliza tofauti zetu.
Nyie wote ni waongo. Nyie wote ni waongo Panchwa.
Shahidi profesa, muulize. Mimi sina kabisa mpango wa nyama ya kaka yako.
Sasa huyo profesa hapa anaingilianaje? Anafuata nini?
Mimi nimesema tu. Niye nitendeze. Na bule mbule.
Usipofunzwa na wazazi, dunia.
Kuna dada alikuwa amempigia mjomba magoti huku akimwomba msamaha. Kwani kuna nini kinaendelea?
Badala ya kumuuliza mjomba wako, unaniuliza mimi. Ili iweje sasa?
Mjomba amekuwa mkali kama mbogo hadi nimeshindwa kumuuliza.
Acha kufuatilia mambo ya watu, la sivyo yatakutokea puani. Shauri yako.
Mambo ya watu kivipi wakati Shea ni mjomba wangu?
Sasa hayo mambo mimi yananihusu nini? Hayo ni mambo ya familia yenu, mtajua na nyinyi wenyewe.
Una mpango gani na mdogo wako? Na umeshajua ukweli sasa.
Profesa, Martha si mtoto mdogo. Martha ashakuwa mkubwa sasa. Mimi nasubiri kwamba akili kwa kinywa chake mwenyewe kuwa ameacha. Kama sivyo basi mimi nadhani nitamwachia Mungu ahukumu mwenyewe.
Unahisi ni rahisi sana Masa kutubu kwenye hilo?
Sasa huo ni uamuzi wake. Siwezi kumwamulia mimi japokuwa mimi ni kaka yake. Unajua mtu ambaye anatakiwa amuliwe ni mtoto mdogo ambaye hajafikisha miaka 18. Lakini Martha sasa ni mtu mzima. Kwa hiyo ana uchaguzi wake mwenyewe. Hivyo mimi siwezi kumwamulia.
Lakini kabla yeye kutubu, ingependeza ufanye wewe majukumu yako kama kaka kwa ajili ya kumsaidia mdogo wako.
Ya, sijakataa hilo. Unajua hataki kufanya moyo kuwa mgumu. Ndio maana maandiko yanasema ingekuwa heri leo msikie sauti ya Bwana, msiufanye moyo mgumu. Sasa akiufanya moyo mgumu inakuwa ni ngumu mimi kumwamulia. Profesa, nadhani ni mambo mengi sana. Tumwache kwanza afanye maamuzi yake.
Basi sawa, wacha tuendelee kusubiri ili tuone kama atatubu. Na vipi lakini huko chuo masomo yalienda vizuri?
Na kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana, kanisimamia na taaluma yangu imeongezeka. Na kingine, si unaona hata paji la uso linang'aa, ya kwamba ni upako umeongezeka. Nashukuru sana ise, nimeongeza vitu vingi mno. Ila nilikumisi sana profesa.
Hivi na Mage unaona yule ni binti wa design gani?
Profesa, umeanza viuchokozi vyako. Kiufupi Mage ni binti mzuri. Binti mzuri. Unajua hata Mungu alivyomuumba Adamu akaona si vema Adamu kuwa peke yake. Akamtafutia msaidizi ambaye alikuwa ni Hawa. Wengine anamuita Eva. Yule msaidizi alikuwa ni mtu muhimu sana kwa Adamu ili Adamu asiwe mpweke. Nimeishi kwa miaka mingi nikiwa mpweke. Lile ni tunda, tutazungumza mengi zaidi. Lile ni tunda.
Kama kuna vitu vingine sipaswi kuelezewa, basi hacha niende. Sina haja ya kukaa tena hapa.
Wewe mfukunyuko sana, unafukunyua vya chini. Utavijua vingi. Karibu sana.
Asante. Utamwambia Mage profesa namsalimia.
Odi. Chite. Chite. Ah, mrembo, kumbe unakaa hapa?
Sema shida yako. Hizo habari za kuniita mrembo sitaki kuzisikia kabisa. Tuheshimiane.
Ah, cheupe. Kizuri lazima kisifiwe bwana. Mbona unakuwa hivyo mama yangu? Vipi Chite nimemkuta?
Ametoka.
Ah, huyu ni kaka yako nini?
Si nimekwambia ametoka? Kama mimi dada yake au nani, hayo hayakuhusu. Mwangalie kwanza. Kifupi.
Hey, Hamis Kamanda. Ah, fresh wapi tena mwanangu?
Nimetokea kwa rafiki yako Chite. Ila yeye sikumkuta. Ila nimekuta bonge ya pisi mwanangu, mtoto white mkali kishenzi yani. Ila na mikazo huyo.
Ehe, amekwambia kwamba Chite kaenda wapi?
Ameniambia ametoka. Lakini hata kama hayupo, mi baadaye lazima nirudi pale. Lazima nimfuate yule mtoto, maana bonge la pisi mwanangu. Unacheka nini sasa?
Kweli usilojua ni sana usiku wa kiza. Mimi najua kabisa yule demu huwezi kumpata.
Wewe unijui vizuri. Sisi ndio watoto wa Mtwara. Lazima wademu nimpate. Tupinge. Namba yangu unayo.
Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu nipitie haya.
Utabaki kuwa hivyo mpaka lini?
Kaka, mimi mbona niko sawa tu.
Najua una siri nzito sana moyoni mwako na hutaki mimi nijue, lakini kumbuka kuwa mficha malazi kifo humuumbua. Martha mdogo wangu, acha nikwambie, hakuna siri mbele ya Mungu, na siku zote mwisho wa ubaya ni aibu. Ni bora hivi karibu uzibe huo ufa kuliko uje kujenga ukuta baadaye.
Kaka, mbona sikuelewi? Leo umekuwa mtu unayeongea mafumbo sana.
Lakini mimi natambua haya mafumbo yanahusu maisha yako, na dhamana maisha yako yako mikononi mwako. Ni wewe kuchagua mbivu au vilivyoiva.
Vipi, mgonjwa anakula vizuri?
Ndiyo mjomba.
Safi. Ehe. Nilikupa kazi ya kufuatilia Zoya. Vipi, mbona mpaka sasa hivi hujaniletea feedback hiyo yote?
Mjomba, bado naendelea na uchunguzi. Si unajua Zoya ni mkimya sana, hivyo sio rahisi kumdadisi.
Yaani wewe ni mjinga kweli. Hivi Zoya, kijana mwenzi, mwanamke mwenzi, mnalala chumba kimoja, unakiri kabisa kutamka kwamba eti umeshindwa kumchunguza.
Mjomba, nipe muda.
Sawa.
Mjomba angejua majibu ya Zoya, hata asingesema ni kazi rahisi.
Hapo mwanzo sikujua ni kwa nini uliamua kujiua ili kuokoa maisha ya Mange. Sasa hivi naelewa ulivyokuwa unajisikia. Sio rahisi kumuua ndugu yako au mtu wako wa karibu. Sijui nifanyaje mimi. Siko tayari kufa au kumuua kakaangu. Nifanyaje mimi? Nifanyaje?
Ah, wewe kumbe unaishi hapa?
Ukazani?
Sikutegemea kabisa kukuona hapa.
Mjomba, nahisi huyu ni mgeni wako.
Ndio. Wewe endelea na shughuli zako. Pajon, nifuate.
Panjwani, mimi ndiye nilikuita hapa. Nataka nikupe kazi.
Kazi ipi tena mkuu?
Aha, swali zuri sana. Naona Martha anaanza kuwa mkaidi. Sasa nataka umpe adhabu ili iwe ndio onyo la mwisho.
Adhabu gani hiyo?
Nataka umtie upofu, ateseke nao ndani ya siku 2. Naamini kuwa atatia adabu na ndio atatekeleza ahadi ya kuileta nyama ya kaka yake.
Mkuu, bora hiyo adhabu ungeenda kumpa mwenyewe tu, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Au kama uwezi mtume hata Abi tu.
Wewe mpumbavu nini wewe? Nakupa kazi alafu unaanza kunipangia masharti. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Nenda kaitekeleze hiyo kazi, vinginevyo nitakugeuza njiwa pori, ni ile nyama yako kwa ugali.
Mkuu, mambo ya njia pole wapi na wapi? Haya mambo mengine yanazungumzika tu.
Sijakuita hapa kwa ajili ya maongezo la mijadala. Nimekuita hapa ili utekeleze kazi ninayoitaka.
Mama, sasa hii itakuwaje? Na pale ndo ninapojilamba vidole kila siku. Mkuu anataka mwazibu mpenzi wangu. Salala. Tiani. Ngoja nikamwambie.
Za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende